Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo huwa mimi nikiona mchungaji anakuwa, nilienda baba katibu wa section, nilifika jimbo fulani nikakutaga askofu wa jimbo ni mwana Yanga, akavaa kwanza t-shirt ya Yanga madhabahuni, na mimi ndo mgeni hapo, sijahubiri. Alikuwa anachangiza changizo la vyombo, akabeti mbuzi Yanga huku Yanga huku Simba, akaweka mbuzi beti. Ilikuwa siku hiyo ni mechi ya Simba na Yanga, walichezea Kigoma. Yanga ikafungwa kagoli kamoja na Simba. Hiyo Jumapili hiyo, ukigugo tu utaigona. Nilikuwa mimi na semina kwenye hilo jimbo la huyo askofu. Akaweka mbuzi katikati na akawa mwana Yanga. Wana Simba wakawepo. Mpira, yani ibada ya jioni haikufanyika. Ila tukakubaliana kwamba saa 12 tuende kanisani, walioshinda wachukue mbuzi yao. Kwa hiyo ibada ya jioni waumini wote, ibada iliahirishwa, wa TAG wakaenda kwenye mpira kuangalia Yanga na Simba dabi. Wameangalia Simba ikawafunga Yanga kagoli kamoja. Halafu bishop ni Yanga. Wewe mziki uliotokea atakubali kuachia mbuzi? Pakatokea ugomvi, nusu kanisa lisambaratike. Ilikuwa vurugu. Mwisho vurugu ilipopea ikabidi aje mwenyewe akasemaje, munisamehe tu watu wa Mungu, shetani alitaka kujiinua. Nikamwambia hamna baba, wewe ndiye ulimuinua wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba katika jina la Yesu, ukitaka madhabahu ya Mungu iwe imara ndani yako, jiondolee mwenyewe hivyo vidude vidude. Ondoa. Ondoa. Kama ni Mungu tumfate, maana tumeamua kumfata. Kama ni adui ukiamua kumfata, toka kwetu. Toka kwetu. Bwana atusaidie. Sisi tuna misimamo hiyo, na TAG bado ina misimamo. Hatuwezi kukubali kuharibikiwa. Nikikuona unapotea na kuchana kwamba hapa umelong out, rudi, achana na hiyo njia. Kwa nini? Usipoacha utakufa. Na Mkristo yeyote unisikie, hatukujengwa kwenye upagani. Yaani mchungaji akiwa mnywa kahawa, akiwa mcheza kamari ya karata, drafti, bao, wakubeti mipira Simba, Yanga, sijui nani Barcelona, sijui Real Madrid, Manchester, ni sawasawa na binti anayechumbiwa na mpagani akasema akinioa ataokoka, ambapo matokeo badala ya aje aokoke, wewe ndiyo utatoka kanisani. Kwa hiyo hapo tusipokuwa makini tukapaziba kabisa, udhaifu wa imani hauondoki. Adui atatupata. Adui atatupata. Na ili adui asitupate, tuviondoe. Amen. Bwana asifiwe. Nimesema kwenye TAG maana niko humo, ni kwetu. Na nilikuta huko CS walitaka kuvuna kwa njia ya mpira. Ndio maana ninagongelea hapo kwamba tuviondoe hivyo vitu ili Roho Mtakatifu atusaidie. Bwana asifiwe. Sasa hapa kipengele cha jinsi ya kujenga madhabahu. Madhabahu lazima ijengwe kwa kanuni tatu. Kanuni ya kwanza nilisema lazima ulitendee kazi wazo lako ulilonalo juu ya Mungu, Ukaamini madhabahu ya Mungu unayoitafuta kwa wazo lako, ile imani ukaipe ushirikiano hata ilete matokeo ya udhihirisho wa Mungu kwenye maisha yako. Kila mmoja hapa, pamoja na kusikiliza maneno ya watu, pamoja na kusikiliza vitu vya watu, una wazo lako binafsi ambalo huwa unatamani Mungu afanye kwako na wewe ufanye kwa Mungu. Hilo hilo wazo, bila kujidharau wala kudharaulishwa na mtu, liamini sasa kwa Mungu wako na uone, utake kusema Mungu katika hili atatukuzwa kupitia mimi. Halafu anza vitendo kuhakikisha kile kitu unachokitazamia kinakuwa. Nilitoa mfano mgumu nikasema hivi, mimi nimepunguza kuimba wimbo wa na ijulikane kama upo Mungu wa nani. Kwa nini? Natamani ajulikane Mungu wa Katekera. Sipingani na maandiko, ila unielewe. Amen. Yaani Mungu afanye jambo katika wewe ambalo wewe mwenyewe utasema kwa hili Bwana ametenda. Lakini watu wanaokuona waseme Mungu aliyemtendea Elia atanitendea na mimi. Ukilitendea kazi hilo wazo lako, ukaamini madhabahu ikaleta matokeo, tayari haitaondoka kwako. Utakuwa na madhabahu binafsi. Elia alikuwa binadamu kama sisi. Tena asubuhi nilimchambua udhaifu wake na yeye. Elia alikuwa ni mbabe, kamanda, nabii mbabe, lakini ndani ya ubabe alikuwa mwoga. Amezuia mvua isinyeshe miaka 3.5. Huyo huyo akakusanya manabii wa Baali na wa Ashera, akawaambia waite Mungu, akambroko Mungu Baali asilete moto. Manabii wakaomba hadi wakajikatakata, hakuleta. Yeye kwa ujeuri, badala aite moto, akanyanyua na mapipa ya maji akamwaga kwenye madhabahu, kukatisha tamaa kabisa. Halafu akamwambia Mungu, shusha moto. Moto ukashuka ukateketeza hadi maji, hadi mawe, hadi kuni, hadi madhabahu, hadi sadaka, hadi ardhi. Kwa ubabe wa Elia akamwambia Ahabu, manabii wote wa Baali kamateni, wachinjwe wote, na wakachinjwa kwa neno la Elia. Si ubabe huo? Sasa uoga uko hivi, amemaliza kufanya hayo yote, mwanamke Yezebeli ambaye maskini sio amiri jeshi, mwanamke umugolegole kwa Kiha tunasema, akasema hivi, kesho majira kama haya na wewe Elia utakuwa umekufa kama wale uliowaua. Aliposikia akasahau vyote kwamba Mungu anakimbia Yezebeli. Kumbe na yeye alikuwa mwanadamu dhaifu kama sisi. Ndio maana nakwambia hivi, Bwana asifiwe. Tafuta ushuhuda wa kwako. Hata yule unayemwegemea anaweza kuanguka, anaweza msimamo kwa Mungu wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini pamoja na uoga wa Elia, si alifanya mambo makubwa? Hata na sisi leo tunasema wa Elia. Kwa hiyo nataka nikwambie MTAG mwenzangu, Mtanzania mwenzangu, Mkristo mwenzangu, huu ni wakati tujenge madhabahu ya Mungu ili kupitia lile wazo lako. Lipe nafasi uiamini madhabahu ya Mungu wako. Umfanye Mungu kutengeneza historia ya kutukuzwa kupitia wewe. Ndio maana nataka nikwambie hivi, acha kukubali matokeo ya watu wanaokuita maskini. Wewe sio maskini. Wewe sio maskini. Wakisema wewe maskini, waambie mtaona. Mimi watu waliokuwa wananiambia masikini, kuna nabii mmoja alikuja akatabiri nyumbani, akamwambia mama kwamba nyinyi mtakufa hata wakuwazika mtamkosa. Mtakosa kila kitu na mtakufa mmepauka hadi meno. Mimi nikainuka nikamchukia, nikataka kumgongesha mangumi. Akaniambia, unataka kumgusa masihi wa Bwana? Wewe hata nyumba ya mbavu za mbwa ya kwako hautajenga. Utaishia kwenye nyumba za kupanga, tena za watu. Tena sio nyumba, itakuwa ni magofu. Nikamwangalia nikasema hivi, we sio Mungu, wewe ni mtu kama wengine. Kwa taarifa yako, naomba Mungu usife mpaka uone maneno yako uliyoyatamka kwamba ni ya mwanadamu, sio ya Mungu. Na Mungu akanisaidia akamtunza. Sasa matokeo yake nina nyumba ya kwangu, sijapanga tena, ni nyumba kweli. Ukiingia na wewe unasema hapa ni kwa mtumishi wa Mungu. Yaani kama umevua viatu utajisikia kuvua na wewe, maana ni kwangu. Haya, alisema hata nyumba sina, tutakufa tumepauka. Sasa hivi na gari. Tena juzi juzi nilienda Kigoma nyumbani huko, nikamkuta amelazwa hospitali anaumwa. Nikaenda na chuma, nikapaki hospitali, nikaenda ATM, nika download tu hela, nikamchukulia tu chips, kuku, juice nini. Nafika analembua macho, anakapua, ananiangalia. Ni wewe Amieli Katekera? Nikasema wewe ndio mimi. Umekuja kuniona? Hey, ubarikiwe mwanangu. Amina. Kula kuku, amka ule. Akaamka akala kuku. Baada ya kula, kunywa na juisi. Unaonaje tuombe ruhusa uende nyumbani? Si umepona? Ninadaiwa. Haya, mwite dokta. Yule pale. Nikamfuata dokta, njoo. Nikataka nimuulize dokta mbele ya mgonjwa wake, ili mgonjwa ajue kama unabii wake umeshafeli. Hebu mwambie mwenzako usiamini unabii wa shetani. Bado uko hapa duniani na umeokoka. Usikubali kwamba utakufa maskini. Wanayoyasema ni batili kwa jina la Yesu aliye hai. Dokta alipokuja nikamuuliza dokta, shingapi anadaiwa huyu? Alikuwa amefanyiwa hadi operation ya shida zile za kiume. Wamelipa bado 910,000. Nikasema, si unajua zile operation za kiume zinapandaga huko juu. Nikamwambia sasa sina hela ya kutosha, ila nitakopa hadi kwa wadau ili huyu jamaa nimfunge mdomo. Na kweli nikapigia simu rafiki yangu mmoja, akaniongezea hela iliyopelea. Nikatoa nikampa daktari hizo hapo. Wakatuandikia andikia, wakatupa na dawa, tukaruhusiwa. Mzee namshika mkono, twende, anatembea anajikongoja. Kaa kwenye chuma. Tena hamna kukaa siti ya nyuma, mbele. Uende unasalimia tu miti miti, unaangalia dunia ya Mungu. Nikafunga vioo vyote pa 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 taratibu, afu nikafungulia air condition pale. Hey.
Aende anapigwa kahewa kaisi ya gari. Naambia mzee, unaonaje? Hii ndio Mungu. Nilipomfikisha kwake nikamwambia, unakumbuka? Mwanangu umenitunza, sikuamini kama wewe ndio ungekuja kunisaidia. Nikasema kumbuka ulivyomwambiaga mama. Mimi sio mtoto wako, ulisema mama atakufa na wakumzika atakuwa hayupo. Je, tumalize hapa biashara, utamzika hautamzika? Akasema cha kwako ni cha kwako. Simu ilikujivaro alikulirika kuisha. Nikasema kesi imeshaisha, Bwana alishafuta. Akasema naomba nije niugulie kwako mpaka nipone. Nikasema twende. Akaja kwangu akakaa miezi kadhaa mpaka akapona. Naenda nyumbani naomba nauli. Sio nauli, na kupeleka du mpaka kwake ti. Nikawaachia na mara 200. Chukua na ukaendeleze na maisha yako. Sasa hivi zile message zile ule unabii ulishaisha. Kwa wiki simu mara tatu mara nne. Mwanangu hujambo? Ninatabiri kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe sio duni. Waliosema hautafika mbali wakaone umefika kwa jina la Yesu. Waliosema hautapona ugonjwa wakuone ni mzima kwa jina la Yesu. Unabii wa shetani futa. Mungu wetu bado anatupenda sana. Tendea kazi imani ya mtazamo wako, ndiyo kujenga madhabahu. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Amen. Kanuni ya pili, ukishatengeneza imani ukaiweka kwenye mawazo yako, ukaweka ushirikiano kwenye madhabahu, kuna kitu cha pili kitakachoifanya madhabahu ya Mungu isimame kwa ajili yako. Kitu chenyewe ni hivi: weka nia ya kumkubali na kumsikiliza Mungu wa hiyo madhabahu uliyoijenga. Amen. Usiwe na nia hizi mbili. Punguza, uweka msimamo. Usiwe mguu pande, uwe mguu sawa. Amen. Kuna mtu unakuta unakuwa na msimamo, maono, mtazamo, mipango, na mipango hiyo umeiombea, Roho Mtakatifu amekuthibitishia kwamba naam, nitatenda neno jipya. Alafu linakuja li mtu linakuburuza buruza tu, unahama leli. Mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Akisita sita roho yangu haina nini? Weka nia. Hebu mwambie mwenzako, weka nia. Nia moja ya kumkubali Mungu wa madhabahu yako. Bwana asifiwe. Mfano mimi nilisha hapa nikasema, hata kama Yesu angesema hakuna haja ya kwenda mbinguni, mimi Amieli nabaki Team Jesus, nabaki nimeokoka. Maana mbingu iwepo isiwepo, mimi ni mwana wa Mungu duniani. Hata kama nitaumwa ugonjwa ishindikane hospitali zote, maombi yote yashindwe kuniponya, Mungu aniachilie mpaka nife, nitakufa nimeokoka. Siwezi kuacha. Nia yangu ni moja, mpaka kieleweke, Yesu ndani yangu. Weka nia, usiwe njia mbili. Mtu unayemuona, jana niliongea point moja nikasema hivi, mshirika unayemkuta mwezi huu yuko TAG, mwezi ujao Full Gospel, mwezi ujao Efata, mwezi ujao Arise and Shine, hajaokoka, hana madhabahu.
Kwa hiyo maisha yake ni hohehahe. Anatafuta nini? Madhabahu za wengine zimsaidie yeye, ambapo mwisho ataokota matango mwitu na kufa vibaya. Mungu hapendezwi na watu wa hivyo, anapendezwa na watu wenye msimamo. TAG MCC hapa wazo. Kama umeamua kuwa MTAG wa hapa, hebu tulia hapa, msikilize mchungaji wako. Una jambo mshirikishe yeye. Haliwezekani kutatuliwa. Kuna njia mbili Mungu atakusikiliza. Njia ya kwanza, kuna watu watakuja kama akina Katekera. Haujatufata kwetu Geita, ila tumekuja sisi hapa kwenu. Mchungaji wako Elia yupo na sisi tumekuja, na Mungu anakuponya, alafu tunaondoka. Ila tunapoondoka hauendi na sisi, unabaki hapa hapa. Unanielewa? Njia ya pili, Mungu atakuambatanisha na mtu mwingine. Maana alisema nitaleta watu kutoka mbali na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Maana yake unaweza ukasikia hata mtandaoni Mwakasege anahubiri lile neno ataongea kwenye YouTube channel kule, uko hapa hapa Tegeta, linakujenga na fundisho la mchungaji Elia linakuponya, unaendelea kuwa chuma. Acha kuolewa olewa na madhehebu. Leo uko TAG, kesho IAGT, kesho Full Gospel, eti kote wanamtafuta Mungu. Mungu hatafutwi hivyo. Hata Yesu alisema ng'ombe anamjua bwana wake, punda anajua kibanda cha nani? Cha bwana wake. Bwana asifiwe. Sasa wewe ukianza kuhangaika unaenda wapi? Hauna nia. Unatafuta malengo kwenye madhabahu, ila hautaki kujenga madhabahu. Kwa hiyo ili ujenge madhabahu, ili madhabahu ijengeke, iwekee nia, madhamilio, maamuzi na misimamo. Amen. Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ile ya 28 mstari ule wa 9. Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 28 mstari wa 9, Biblia inasema hivi: nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali. Kwa kuwa Bwana huchunguza chunguza mioyo yote na kuyatambua mawazo ya yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimuacha atakutupa milele. Bwana asifiwe. Kwa nini tunajenga madhabahu? Mungu anatafuta tafuta na anachunguza chunguza wapi akae. Hakai pasipo na madhabahu. Bwana asifiwe. Kuna mtu anaweza kasema, mbona ananichanganya? Mimi nijenge kwa kuamini madhabahu, maana yake madhabahu ni mimi. Sasa humu kanisani tena ni madhabahu kivipi? Madhabahu ya Mungu imegawanyika sehemu hizi mbili. Sehemu ya kwanza inaitwa madhabahu binafsi, ambayo madhabahu binafsi ni wewe na agano la Mungu wako. Lakini sehemu ya pili ni madhabahu ya umoja, yani organization of all faith, ambapo tunakuja hapa kanisani. Bwana asifiwe. Tukikusanyika hapa, Mungu anatuhudumia kwa maono tofauti. Atamtumia huyu, atamtumia huyu, atamtumia huyu, atamtumia na huyu kutuimarisha wote. Lakini ukiwa wewe nyumbani, anakutumia malaika we peke yako.
Na ili uweze kuimarisha madhabahu ya kanisani, lazima ya kwako kwanza iwe imejengeka. Bwana asifiwe. Daudi anamuhusia Sulemani mwanae kwamba ili madhabahu hii iweze kujengwa ya kwako, sio ya Daudi, kwanza mjue Bwana Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo wako, lakini kwa nia ya kumkubali. Kwa nini nia? Asiwe Mungu wetu, awe Mungu wako. Asiwe Mungu wa ukoo, awe Mungu wa kwako Eliya. Kuna mtu ananielewa? Hebu mwambie mwenzako, Mungu hataki wengi, anakutaka wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Narudia tena, Mungu, yani hapa tulipo, haangalii sote, anakuangalia wewe. Ndio maana anasema hivi, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri na jicho langu likikutazama. Sio nitawafundisha, nitakufundisha. Bwana asifiwe. Hata kama ataleta waumini kanisani, muwe wengi, sababu iliyomfanya awalete, amewaleta kwa ajili yako. Acha kujiona uko peke yako. Pale ulipo, kabla mwanadamu hajaja kukusaidia, Mungu kwanza alishaona shida yako na alishashuka kukusaidia. Ukiwa na madhabahu binafsi yenye connection wewe na Mungu wako, Mungu anasema upitapo katika maji mengi hayatakugharikisha. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Hii ni kanuni ya pili. Weka nia ya kumkubali Mungu wa madhabahu uliyoisimamisha. Wakati tunamwabudu shetani, tulikuwa tunafundishwa sana kuiwekea kiringe. Kiringe ndio madhabahu. Kwa jina letu tuliita Buriani Munenge Alutale. Tulikuwa tunaweka maagano ya kukiimarisha. Bwana atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Agano la kwanza, mimi nimekuja kuokoka pastor, na shangaa walokole. Mlokole anafunga hadi maombi, anaombaje? Kama wewe ni Mungu nitendee. Kama wewe sio Mungu acha nife. Maana nimechoka kuteseka. Hivi Mungu kweli unamwambia hivyo? Wakati hata mama yako mzazi huwezi kumwambia hayo maneno. Hayo sio maombi. Mnaomba hampewi, maana mnaomba vibaya. Ukishasema kama wewe ni Mungu, una mashaka kwamba huyu sio nani. Kwa hiyo umempunguza kiasi ambacho hana kazi yoyote kwako na hatendi. Bwana asifiwe. Sisi enzi tunamtumikia shetani, ilikuwa hata niumbuke, yani nguvu za kichawi ziishe. Kuna maeneo tulikuwa tunaenda, mfano kama hapa, si unaona tu humu kanisani. Ili eneo pastor, nilisema hata kipindi kile, nirudie tena, tengenezeni mfumo kanisa hili kila mwezi, hata mara hizi muwe mnazunguka huu uwanja. Pindi mnapo nyinyi huwa ili kanisa lina vita tatu. Hili ndio ile issue ulioniletea jana hapo. Ile imo humu kwa sababu ile ni wakala kipofu, ni underground, ila madhabahu ni hapa. Huwa mkipungukiwa nguvu za Mungu, kuna kipindi mnasimama, lakini kuna kipindi mnazima. Kinachowazima wanajijengaga hapo, wanafanyaga nani ibada. Pastor, Penda kuja hapa kanisani majira ya saa 4 na majira ya saa 6 usiku. Utakachokiona hapa hata wiki haitaisha. Anza hata leo utaniambia. Ila leo hawapo, maana tumo humu. Hawawezi kuja. Wanaunguzwa. Ila utakapoona nguvu ya Mungu kanisani imepungua, anza doria. Tembelea hiki kiwanja, kizunguke chote. Utayaona hayo mawakala yanafanyia ibada hapa. Sasa inapotokea mchawi anapita kuanga, alafu anakuta watu mko kwenye ibada, huwa nguvu zake za kichawi zinaisha, maana Mungu ana nguvu kuliko shetani. Zikiisha anaanguka. Kama ni mtaalamu wa falaki amesoma elimu ya maumbo, atabadilika awe nyau au mbwa. Kama hana nguvu za kubadilika, mtamkuta asubuhi amekaa na manyangara yake. Sasa sheria ya kuijenga madhabahu, nia. Hata mumkute yuko uchi, mchukue fimbo mumchape, hata mchukue kisu mumkate, hayuko tayari kusema aliyemtuma ni nani. Na ukiona amesema, anaenda kufa. Hayuko tayari kuachia hicho kilinge, hata umuunguze moto, haachii uchawi. Ukiona mchawi anaeleza siri za kule kama hivi mimi Katekera, ujue kaokoka au kaadhibiwa, anaenda kufa. Wale wanaapa kwamba sitakisaliti kilinge wala sitakidhalilisha kwa kukisema vibaya wala kukikana kwa namna yoyote, iwe kwa magonjwa, iwe kwa shida, iwe kwa adhabu, mimi nitabaki wa kilinge hiki. Lakini leo mlokore, tuje sasa kanisani kwenye madhabahu ya Mungu, upate malaria, malaria lingi 6, umekunywa metacafrin zimegoma, ukameza mapanado yamegoma, unaanza hawa ni wachawi, labda twende kwa mtaalamu wa tiba asili. Na wewe umeokoka ni mwinjilisti ga? Oh, kuna mtaalamu Bagamoyo, oh, labda wamenitengenezea. Jamani, msiponiangalia nakufa. Umeokoka kweli wewe? Madhabahu ni imara kweli? Una nia kweli na Mungu? Bwana atusaidie. Hebu tuwe wazalendo kwa Mungu wetu. Usipange kumwacha Mungu kwa gharama yoyote. Hata ndoa ivunjike, acha ivunjike yenyewe, wewe baki na Yesu. Hata watu wakukatae, kubali kutengwa nao, baki na Yesu. Uwe na nia ya kumkubali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sio kwa kinywa tu. Ndio maana anasema kwa nia, mtumikie kwa moyo wako wote na kwa nia ya kufanyaje? Kumkubali. Hivi ndivyo kujenga. Jiriski kwa Mungu. Uwe tayari kwa lolote kwa ajili ya Mungu wako wa madhabahu unayoitumikia. Ndiyo maana sisi hapa duniani ni advocates of God. Sisi hapa, si yeye mwenyewe amesema ninyi ni mashahidi wangu, na akasema ninyi ni wajumbe tu, wajumbe, na Roho wa Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Maana yake Mungu haonekani duniani, wanaonekana ni sisi, tunamwakilisha yeye hapa. Kwa hiyo ujue kazi ya Mungu ni ya kwako. Ukiiacha inakufa, na ikifa na wewe imeisha hiyo. Usiriski, usitoke kwa Yesu, usitoke kwa gharama yoyote.
Weka msimamo na nia ya kumkubali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kanuni ya tatu. Kanuni ya tatu inayowezesha madhabahu kujengeka na kuwa imara. Uwe mwaminifu katika kuitunza madhabahu. Uwe mwaminifu katika kuitunza madhabahu. Tunaposema neno uaminifu, uaminifu ni neno moja na ni moja kati ya matunda 9 ya Roho Mtakatifu yaliyoandikwa kwenye kile kitabu cha Wagalatia sura ya 5. Uaminifu ni tunda kubwa kwa kuwa limebeba vitu vitatu ndani ya kimoja.